Hapa nimekutana na Godi Yanga. Godi, mambo?
Safi, niambie mama.
Poa, uko poa?
Namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri.
E bwana, leo mnavana na TP Mazembe. Imani yako ikoje juu ya mchezo wa leo?
Imani ni kubwa kwa sababu ni mchezo wa nyumbani wa pili ambao mchezo wa kwanza tulipoteza kwa goli 2-0. Kwa hiyo tunahitaji kurekebisha makosa yetu. Lakini mchezo wa kwanza ni tofauti na huu mchezo wa pili kwa sababu mchezo wa kwanza ulikuwa na kocha mwingine, approach ya mchezo ilikuwa ni nyingine kutoka kwenye benchi la ufundi, lakini huu ni mchezo mwingine tofauti ambao walimu ni wapya, benchi la ufundi jipya, hamasa kwenye benchi la ufundi ni kubwa. Ukizingatia tumetoka kupata matokeo mazuri kwenye michezo ya ligi kuu ya hivi karibuni ambapo na performance ya wachezaji ilikuwa kubwa. Kwa hiyo naamini ari, hamasa na uwepo wa benchi jipya la ufundi utatusaidia kutupa matokeo mazuri leo. Wachezaji watacheza kwa moyo na morali kubwa tofauti na mchezo wa kwanza.
Okay, sawa. Labda haikupi shida we kama mashabiki wa Young Africans kwa sababu TP Mazembe wameshawahi kushinda mara 5 klabu bingwa, lakini pia mwaka jana waliingia mpaka hatua ya nusu finali. Haikupi wasiwasi wote kucheza na timu kubwa kama hiyo?
Wasiwasi hakuna kwa sababu wachezaji ambao walifanikiwa kuchukua hayo makombe hawapo sehemu ya mchezo wa leo. Ni jina tu TP Englebert Mazembe ndio linalopata hiyo nafasi ya kuonekana kwamba wameshinda makombe. Lakini ukizungumzia squad yao hii ambayo inacheza ni squad ya ovyo ambayo haina historia yoyote ile. Ni timu tu ya kawaida kama timu nyingine kamkumbe sijui labda ambazo tunaweza tukasema tunacheza nazo kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba tunacheza na timu ya kawaida ambayo haitupi pressure ya aina yoyote uwanjani, na tutacheza nao kwa sababu tushafanya hivyo misimu miwili iliyopita tulicheza nao tukiamini kwamba TP Englebert Mazembe sio wale ambao walifanikiwa. Hawa ni wengine, ni kizazi kingine ambacho tunaweza kusema sisi tuna kizazi bora kwa sasa hivi kuliko wao, na tukawafunga bao 3-1 hapa hapa Benjamin Mkapa. Na leo watakoga magoli, haitakuwa 1-0 wala 2-0, watakoga magoli ya kutosha tu, yani matatu kwenda mbele huko watakoga.
Ya kutosha tu.
Hii Yanga sasa hivi gusa achia twende kwao. Watu wanaweza wakawa wanaisikia tu kwenye masikio kwa bahati mbaya, lakini kama wangekuwa wanatoka majumbani mwao wanakuja viwanjani kuiangalia gusa achia, wangegundua wapinzani wanavyopata tabu. Yaani mtu hawezi kukaa na mali, mpinzani hawezi kutuliza mpira, pressure ambayo anakutana nayo, eneo la backline kuifikia goalkeeper wao, lile ni eneo ambalo linakuwa na pressure kubwa sana, kwa sababu gusa achia unaweza ukamfuata Azizi ukajua atakupigia chenga. Azizi akipewa mali akae nayo anagusa. Unaweza ukajua Pacome atakupiga chenga. Pacome akichukua mali anagusa anaachia. Alafu dakika mbili tayari tushafika kwenye eneo la goalkeeper, tunashuti tunafunga. Tunachukua mali hatuendi kushangilia, tunaita kati. Ndio gusa achia ilivyo. Yaani kwamba watu wanaweka kambani, wanachukua mpira wanaenda kati. Hamna ule muda kama zamani tulikuwa kidogo tuna muda hata wa kutetema. Watu hawana huo muda.
Yaani pa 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 pa.
Yaani unaweza ukashangaa ndani ya dakika moja ukawa umeshafungwa mabao mawili. Yaani dakika moja hiyo hiyo. Hai, yani unashangaa tu goli dakika 54, goli dakika 55. Ilikuwaje magoli yakafungwa dakika 54 na 55 wakati wakifungwa wanaanza wao? Ndio maana gusa achia twende kwao. Kwa hiyo Mazembe wajiandae leo tutafunga nyingi sana, tutawafunga, tuna hasira nao.
Okay, jana kocha wa TP Mazembe kasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa majeruhi na sasa wamerudi katika form, na akaamini kwamba mchezo wa leo na wao lazima wataibuka kidedea.
Sasa wachezaji wao ambao walikuwa majeruhi wamecheza mchezo gani mwingine nje ya ule mchezo tuliocheza nao sisi? Hawa bwana hawa wana masiala na mpira, sisi tuko serious. Na kama wana masiala tutawaonyesha namna ambavyo mpira watakao kutendewa haki. Haiwezekani uwekezaji ambao umefanywa na Young Africans chini ya Ghalib Said Mohamed, yani tucheze kama ambavyo wao wanaleta masiala. Yani sisi tumetoka Kongo tumekuja hapa tumecheza michezo minne. Wao tumewaacha Kongo mpaka leo hawajacheza mechi, alafu wanataka tusiwafunge kweli? Huo mpira utakuwa utendi haki.
Okay, neno lolote kwa mashabiki wa Young Africa ambao wako nyumbani bado hawajafika hapa kwa Mkapa?
Na walaumu sana. Yani kama kuna shabiki yoyote wa Yanga yuko ndani ya Dar es Salaam anaona ni bora kuangalia mpira baa, kuangalia mpira nyumbani, kuangalia mpira kibanda umiza ili hali uwanja ni mweupe, mimi namlaumu, na ni moja kati ya mashabiki ambao wanapaswa kupewa laana na mashabiki wenzao. Yaani kama amefanya hivyo kwa kusudi, yani hela anayo na amekaa nyumbani kwa kusudi tu, Ni tukio baya ambalo linaumiza mioyo ya washabiki ambao wanakuja uwanjani. Yaani watu wanakuja uwanjani, lengo ni kuisupport team. Gate collection inasaidia team kupush kwenye mishahara, gate collection inasaidia kulipa wafanyakazi wa Yanga, staff wa Yanga, kulipa wachezaji wa Yanga. Gate collection ndio kitu pekee ambacho vilabu vyote duniani wanategemea. Cha kwanza gate collection, alafu wadhamini baadaye. Unaweza kukosa wadhamini. Chelsea the Blues wamekosa wadhamini, wavaa jezi bila mdhamini miaka msimu umechezwa karibuni, lakini walitegemea zaidi gate collection. Kwa hiyo kama kuna mshabiki wa Yanga na anajijua yeye ni memba, ni mwanachama wa Yanga, yuko hapa Dar es Salaam, yani Benjamin Mkapa anaiona na uwezo wa kuja nao, ila ameamua tu kukaa nyumbani, basi angeweza hata kusupport wengine ambao wanaweza wakaenda, lakini kama amefanya hivyo, basi kuna janga kubwa ambalo tunalo, tunapaswa kulipigia kelele.
Godi, nimeona umechora tattoo ya Young Africans. Una mapenzi kiasi gani na Yanga mpaka ukaamua kuichora hii tattoo?
Mapenzi yapo, yani kama naweza kushabikia, kununua tiketi na watu wanaweza wakachora tattoo za wanyama, mtu achora tattoo ya nyoka na za wapenzi wao.
Za wapenzi wao.
Sasa mimi kuchora ya Yanga kuna shida gani? Hamna shida, yani ni mapenzi tu. Ukikipenda kitu, kama wewe nikikupenda mimi mwenyewe naweza nikakuchora hata kwenye moyo hapa ukabaki hapa. Kwa hiyo ni issue ya mahaba tu, mimi nina mahaba na Yanga.
E bwana Godi, kila laheri.
Asante sana.